Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutambulisha washambuliaji wawili, mmoja akiwa ni Mtanzania, mwingine akiwa ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Ifahamike Simba Sports Club wapo katika maboresho ya kikosi chao kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Unavyoambiwa huko, mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuchafuka kweli kweli. Hii ni mara baada ya Simba Sports Club kushindwa kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa msimu. Kwa hiyo bosi ameweza kuweka fedha ya maana katika dirisha hili kubwa la usajili. Ifahamike klabu ya soka ya Simba ilikamilisha usajili wa mchezaji Habibu Kyombo, ambapo mchezaji huyo alikuwa akiitumikia Mbeya Kwanza ambayo imeshuka daraja. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kukamilisha usajili wa mchezaji huyu Habibu Kyombo, basi kupitia kwa Singida United ambayo imepanda daraja, Singida Big Stars ambayo imepanda daraja kwa sasa, basi kwa upande mwingine wakaweza kumtambulisha mchezaji huyu kama mchezaji wao kwa sababu alishastukia dili la Simba kumsajili mchezaji huyu. Sasa habari zilizopo ni kwamba klabu ya soka ya Singida Big Star imeweza kuthibitisha kwamba imevunja mkataba na Habibu Kyombo, ikionyesha tayari mchezaji huyu amesajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Habari kutoka Singida Star inasema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Tunapenda kuwataarifu wapenzi mashabiki wa Singida Big Stars na umma kwa ujumla kwamba tumepokea maombi ya mchezaji wetu Habibu Haji Kyombo ya kuvunja mkataba baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Kyombo alisaini kuitumikia klabu yetu kwa mkataba wa miaka miwili na ameamua kuvunja mkataba huo kwa kufuata taratibu zote na masharti ya kuvunja mkataba. Kwa bahati nzuri, uamuzi huu umekuwa daraja la mahusiano mema kati ya Singida Stars na mchezaji Habibu Kyombo na klabu atakayoenda. Singida Big Stars inamtakia Habibu Haji Kyombo kila laheri katika safari yake ya soka. Hii ikidhihirisha kwamba Habibu Kyombo amekamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa zilizopo ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba Habibu Kyombo anakwenda kuchukua nafasi ya Yusufu Mhilu, ambapo Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu. Na wameona Habibu Kyombo ni mchezaji ambaye ameshawahi kuitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, kwa hiyo ana uzoefu na michuano mikubwa ya klabu bingwa akiwa ni mzawa wa Kitanzania. Kwa hiyo Habibu Kyombo ni mchezaji ambaye amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba. Ukiachana na Habibu Kyombo, mchezaji mwingine ambaye Simba imekamilisha usajili wake ni Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Mchezaji huyu alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Vipa United ya nchini Uganda, na ndani ya msimu wa mwaka 2021 2022 Cesar Manzoki ameweza kutoa tuzo 5 katika ligi ile ya nchini Uganda. Ametoa tuzo ya mfungaji bora akifunga mabao 18. Cesar Manzoki ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda. Ametoa tuzo ya assist maker, yani mchezaji mwenye assist nyingi kunako ligi kuu ya nchini Uganda. Ameweza kutoa tuzo ya mshambuliaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda na ameweza kuingia katika kikosi cha msimu cha ligi kuu ya nchini Uganda msimu wa mwaka 2022 2021. Kwa upande mwingine, Simba imekamilisha usajili wa mchezaji huyu kwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere licha ya kuwa na upinzani kutoka Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Wydad Casablanca nchini Morocco, lakini Simba waliweza kuweka dau kubwa linalokadiriwa kuwa milioni 270 kuweza kuinasa saini ya Cesar Manzoki, wakiamini kwamba atakwenda kuwa mbadala wa Meddie Kagere ambaye amemaliza mkataba na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao siku ya leo wameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba, tukianzia Habibu Haji Kyombo na Cesar Manzoki. Kwa upande wa Habibu anakwenda kuchukua nafasi ya Yusuf Mhilu, huku Cesar Manzoki anakwenda kuchukua nafasi ya Meddie Kagere Terminator AKM14 ambaye amedumu kwa takriban misimu minne na amemaliza mikataba yake na Simba imeweza kumpa mkono wa kwaheri kwa kile kinachodaiwa. Wanataka kupata wachezaji ambao watakuwa na ushindani mkubwa zaidi. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na wachezaji wao kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Umezipokea vipi taarifa hizi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.